Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi nasema nimemsikia Chadema, nimemsikia rafiki yangu Mbowe. Nasema rafiki ya kijana wangu tu, kwa age yake ni kijana, na akipenda naweza akanisikiliza mimi kama mzee, kwa sababu vijana huwa wanasikiliza. Ndio nasema nimemsikia anasema anataka kufanya maandamano, maana maoni ya wananchi yamefanya nini?
Yasikilizwe.
Yamekataliwa. Mimi namwambia sio kweli. Watu 370 wameenda Dodoma na wamefika mbele ya kamati ya bunge, wamepewa nafasi ya kutoa maoni. Kati ya hao wako watu wanaheshimika sana. Wameenda maaskofu, ameenda askofu wa TEC. Kwa mara ya kwanza nimemwona askofu wa TEC personally mbele ya kamati. Wameenda askofu wa CCT, Christian Council of Tanzania. Wameenda viongozi wetu wa Kiislamu. Watu ni kuheshimika kabisa. Wametoa maoni. Na vyama vimeenda navyo vimetoa maoni. Mheshimiwa Mbowe alikuwa mbunge, tena alikuwa leader wa opposition. Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, alikuwa mbunge, anajua bunge linavyo operate. Na Lissu ndiye anajua zaidi, maana ndiye alikuwa mnadhimu mkuu wa Chadema ndani ya bunge. Wanajua utaratibu. Ukienda kwenye kamati, kamati itapokea maoni kama ilivyopokea. Tena for the first time nimeona kamati inapokea maoni live. Kwa sababu kwa kanuni ya ile bunge zamani huwezi kuenda kwenye kamati ikawa live, kwa sababu kamati huwa haiamui, inayoamua ni bunge zima. Kwa hiyo mambo yote yanamwagwa bunge zima live, lakini this time ili kwa katika hiyo maridhiano na openness, kamati imewasikiliza watu live, ndio nimepata nafasi ya kuwaona. Sasa Chadema nao walitoa maoni. Kuna vijana wao wanaitwa Bavicha walikuwepo pale, tena wengine nadhani wanasheria wale, walipresent maoni yao. Sasa ile kamati ikisha kukusanya maoni kwa mujibu wa taratibu za bunge, ikisha kuzikusanya inachakata yale maoni. Alafu kutokana na yale maoni ndio wanaunda kitu kinaitwa wanaitwa schedule of amendment, ambayo inaeleza mswada ulikuwa unasema hivi, lakini maoni ya wananchi yamesema hivi. Kwa hiyo kamati inapendekeza bunge zima libadili ule mswada ili kuingiza mambo ambayo yameonekana ni maoni ya watu wengi. Ndivyo bunge linavyoendeshwa. Sasa mimi unaniuliza na mimi ninakuuliza. Bunge halijamaliza ile kazi ya kuchakata maoni. Bunge litakutana mwezi ujao. Na Bwana Mbowe anaitisha maandamano tarehe 24, siku chache kabla ya bunge. Sasa yeye anasema maoni ya wananchi yamekataliwa. Sasa ameyaona yamekataliwa lini na wala hawajamaliza? Maana hata kama ni kuyakataa yale yatakayokwenda bunge, sasa nayo nafasi ya kusema bibi bwana, haya na haya na haya tulileta, lakini hayakufanya nini? Hayakuwa accommodated. Hapo ndipo kunakosekana resilient, uvumilivu. Yaani kwa nini wewe usivumilie? Kwa sababu ile kamati imekutana, imesikiliza. Sasa unaiambia kwa nini mmekataa? Sasa wamekataa namna gani na wamesikiliza hawajamaliza kazi?
Labda ana kuweka sawa hili ambayo kwa jinsi ambavyo Chadema wanachokilalamikia ni kwamba kwanza miswada yenyewe ile mitatu, ile maudhui ya ile miswada hayajaakisi yale madai yao ya msingi ambayo mwanzo nilikuuliza kuhusu uhuru wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuingizwa kwa watu ambao wanaonekana kuwa na mkono wa rais.
Ni madai gani?
Nikataja kwa mfano wakurugenzi wa halmashauri.
Nani?
Wakurugenzi wa halmashauri.
Ile tume Kwanza swala la wakurugenzi wa halmashauri lilifikishwa mahakamani.
Ndio.
Lilifikishwa mahakamani. Mahakama haikuzuia wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Maana waliokuwa wamepeleka mahakamani walisema wale watu ni wa CCM, wanateuliwa na rais. Na mahakama inasema kuteuliwa na rais hakukufai wewe, hakukupotezei nini sifa. Na wala ule mswada usemi wakurugenzi wote watasimamia. Tume inasema itachagua kutoka miongoni mwa public servants kusimamia uchaguzi. Sasa wakurugenzi nao ni public servants, lakini hakuna universal kwamba wote watafanya nini, watasimamia. Na katika mfumo wa uchaguzi wakishasema hawa ndio wasimamizi, mgombea yoyote anaweza kuweka pingamizi, akasema huyu bwana huyu ni mwanachama wa chama cha siasa, kwa hiyo huyu asiwe msimamizi.
Ni kweli
Tume itasikiliza. Ndio process ya democracy. Huwezi ukasema kwa sababu kuna rais, maana hapa inaonekana kuna addiction. Si unajua addiction?
Yes.
Unakuwa addicted. Sasa ule urais ule una addict. Lakini hata kama rais angekuwa anatoka Chadema, na yeye angeteua. Unaona? Sasa ni head of state, ndio role ya head of state. Ila tu tunampunguzia madaraka, badala ya kuteua arbitrary, nataka uwe underline ile. Ndio. Badala ya kuteua watu arbitrary, unamwekea condition. Tena kwa kweli wala sio kuteua tu. Anateua watu wanapelekwa wanane, wanatakiwa wangapi?
Watano.
Watano. Hiyo ni condition kubwa sana.
Na miongoni mwa madai yao ni kwamba ilipaswa kwamba kuwe na mabadiliko ya katiba. Of course nasema hatuwezi kuwa na mabadiliko mpaka 2025, lakini wao wanasema kipindi hiki kinatosha kufanya mabadiliko ya katiba ili hii miswada iweze kubadilika, vinginevyo kupeleka hii miswada bila kubadilisha katiba itakuwa bado.
Unajua katiba haiwezi kuwa mali ya chama fulani cha siasa. Katiba si mali ya CCM. CCM ina katiba yake, ndio wanaweza kuibadili wanavyotaka. Chadema wasije wakavaa koti la Watanzania. Maana nimemsikia Mheshimiwa Mbowe anasema hata rais hana legitimacy. Amesema, has been quoted. Sasa mimi nauliza, kama rais wa Tanzania ambaye alikuwa makamu wa rais na mgombea mwenza wa urais na akapigiwa kura akapata nafasi ile kwa namna hiyo, hana legitimacy, Mbowe legitimacy anaitoa wapi ya kuwasemea Watanzania?
Na labda
Ngoja ngoja uandike hiyo vizuri. Ndiyo, kama rais wa Tanzania alikuwa makamu wa rais, amepigiwa kura, wewe unakubaliana na uchaguzi au ukubaliana nao? Lakini uchaguzi ni referendum, ndiye imemweka kwenye kile kiti. Sasa kama yeye ndiye rais na wewe ni mwenyekiti tu wa chama cha siasa, unasema wewe unasema kwa niaba ya Watanzania, lakini unasema rais huyu hana legitimacy. Sasa nauliza swali tena, uandike vizuri kwamba nimeuliza, Mbowe legitimacy anaitoa wapi ya kuwasemea Watanzania wote nikiwemo na mimi?
Okay.
Mheshimiwa Wasira, kinachoonekana ni kwamba hakuna trust between CCM na Chadema and maybe na vyama vingine vya upinzani, na that's why ili eneo la maridhiano linaonekana kuwa na misukosuko zaidi, na hata Mbowe ametamka hadharani kwamba hana trust na CCM na CCM sio watu wa kuwaamini. Wewe ukiwa kama mjumbe wa NEC una msimamo gani ama unazungumza nini katika hili?
Sitaki kumzungumzia Mbowe katika hilo, maana trust ni jambo lake binafsi. Kwanza unajua trust ni, you can't force trust, kama ambavyo huwezi kuforce love. You can't force love. Iki expire, ita expire. Hey, iki expire.
Expire.
Hey, sasa mimi niseme amekosea kusema hana imani na rais. Imani ni yake yeye binafsi, ni yake, na alisema ana imani sana na yeye, tena si muda mrefu sana, tena hakusema mara moja. Sasa hii kipimo chake cha love Na trust kinabadilika kwa haraka mno, mpaka hata watu wengine wana mbona huyu ni huyu huyu. Kwenye mtandao kuna mahali wameweka hotuba zake tatu. Moja anamsifu sana rais, anasema haijapata kutokea. Nyingine anamkandia sana, na mtu ni yule yule. Sasa mimi hilo siwezi kumsaidia kwa sababu trust is an internal issue ya mtu. Yeye amesema hana trust. Kitu ambacho namkataria ni kusema serikali haina legitimacy. Hiyo nakataa, maana it's not, ni judgmental. Kama yeye anasema haina legitimacy, na mimi namuuliza, wewe legitimacy ya kutusemea wewe unaipata wapi kama rais hana? Hiyo nasema tu, lakini kwamba amesema hana imani, sasa nitamsaidiaje? Maana imani inajengwa.
Sawa.
Ndio.
So ukiwa kama mjumbe wa NEC, unazungumziaje huu msimamo wa Chadema, lakini ndani yake tutakuja pia tutamzungumzia baadaye katibu mwenezi mpya wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda, ambaye alisimama akasema kwa ile kauli iliyotolewa na Mbowe anadhani anahitaji mdahalo kati ya yeye na viongozi wa Chadema kabla hawajapeleka watu barabarani.
Ndio. Sasa hiyo naye ni Makonda. Amesema anataka, unajua mdahalo ni sehemu ya dialogue. Alichokuwa anasema Makonda ni kwamba let's sit and dialogue ili tuwaonyeshe ya kwamba kwa kweli you are not right, kwamba hamna right ya kupeleka watu barabarani kwa sababu zile mnazosema ni nyepesi. Kwanza wanasemaje? Wanasema maoni ya watu yamefanya nini? Yamekataliwa. Na mimi nimeshakueleza yale maoni bado yanachakatwa na hayataingia bunge mpaka mwanzoni mwa mwezi Februari. Sasa wewe tarehe 24 mwezi Februari huko karibu hapo ndio wewe unafanya maandamano na wewe hujajua ni maoni gani yamekubaliwa na yapi yamekataliwa. Sasa hapo kweli ulikuwa una nia njema au ulikuwa umepanga tu kufanya maandamano hata bila kujali yanakubaliwa au yanakataliwa? Hiyo ni very very crucial point. Sasa lakini hii ya kusema katiba, hata kikosi kazi kilisema hatutaweza kuandika katiba katika muda uliobaki. Na halmashauri kuu ya CCM ambayo mimi ni mjumbe, tulishakubaliana kwamba ishu ya katiba wala haitupi problem. Kimsingi sisi tulisema tutaandika katiba mpya na serikali iko tayari kuandika katiba mpya, lakini serikali ya Rais Samia na Samia mwenyewe anasema hii katiba lazima sasa tuitazame kwa umakini zaidi, ili kweli document hii inayotoka iwe ina represent watu, isiwe kwa ajili ya uchaguzi. Maana problem yetu ni kwamba katiba ukisikia wanadai ni uchaguzi tu. Hata kwenye bunge la katiba ambalo lilitoa katiba inayopendekezwa ambayo wao walikimbia wakaiacha, baada ya kuona uchaguzi unakaribia warudi kwa Jakaya Kikwete, wakasema tuchukue mambo machache kwenye katiba inayopendekezwa walioikataa, wachukue machache yanayohusu uchaguzi ndio yatekelezwe. Sasa hapo ndipo mimi nashindwa, maana katiba si uchaguzi peke yake. Uchaguzi, katiba inazungumza haki za watu, haki za raia. Katiba inazungumza haki za wanawake, inazungumza haki za vijana, inazungumza haki ya wakulima, haki ya wafanyakazi. Zote zile haki zote zile zinatakiwa ziwe incorporated ndani ya katiba. Katiba inaweka establishment ya nini ya uchaguzi, na hiyo wanayosema wanataka matokeo ya rais yahojiwe mahakamani yako kwenye katiba inayopendekezwa ambao wao walikataa, na wangelikubali tungekuwa tumeunda kitu kinaitwa Supreme Court. Na nchi zote Supreme Court ndio koti ya kikatiba ambayo sisi hapa hatuna. Sisi tuna appeal court, lakini hatuna Supreme Court.
Na kwamba CCM haihofii kuandikwa kwa katiba mpya ambayo wapinzani wanaamini kwamba ikiandikwa katiba mpya ikiincorporate mambo wanayotaka, possibility ya CCM kubaki madarakani ndani ya miaka 5 10 inayokuja inakuwa haipo.
Hiyo ni hisia, na mimi siwezi kuzungumzia hisia. Hisia ni ntano, ni mtu anafikiri yeye hivyo. Sasa mimi naijua CCM na Tanzania naijua.
Watanzania hawa hawapigi kura kwa sababu kama katiba hii ni mbaya hivyo, sasa uzuri wake utakaofanya Watanzania waikatae CCM ni kitu gani kitakachoingia mle ndani? Maana wanachosema ni tume huru. Tume huru tumesema sasa watano watateuliwa na rais arbitrary, watakuja. Tume itasimamia uchaguzi na maamuzi ya mwisho yanafanywa na wanatume 7 wakiwemo majaji wawili na hao watano. Ndio. Katika nchi zote duniani ndivyo wanaofanya. Pale Kenya nimekupa mfano. Kenya walikuwepo 7. Wanne wakakataa kwamba matokeo yaliyomweka Ruto madarakani sio sawa. Watatu wakamweka. Katiba yetu inasema majority. Tena katiba ya sasa inasema majority ya wanatume ndiyo itakayoamua. Kwa hiyo tume itaendesha vikao, shughuli zake kwa vikao. Na baada ya wanatume kuelewana watapiga kura kwa mambo wanayotaka kwenda kuyatangaza. Very democratic. Lakini pale Kenya wanne wamekataa,
Watatu wamekubali.
watatu wamekubali. Hadi ingekuwa ni mahakama, ukienda ukakuta kuna majaji 7, wanne wakikataa, uamuzi unaenda na wale wanne. Kwa hiyo katika hali ya Kenya Ruto asingekuwa rais, maana wane wamesema matokeo yale sio halali. Katiba yetu ya sasa, wacha ijayo, inasema tume ile itakuwa inaendesha mambo yake kwa vikao na uamuzi wake utatokana na wajumbe wa tume walio wengi.
Mimi naomba nikuulize swali kuhusu katiba. Unasema kwamba, na of course ndio ukweli kwamba baada ya wapinzani kutoka bungeni mwaka 2013 14 wajumbe mliobaki mlipitisha katiba inayopendekezwa, na katiba ile ilikuwa imebakiza tu kupigiwa kura iwe katiba, lakini hiyo kura haijapigwa mpaka leo.
Ndio. Kupigiwa, ndio. Ndio. Haijapigwa na nitakueleza sababu.
Sasa haijapigwa, ndio haya makelele mpaka leo watu wanadai pengine tayari katiba ingekuwepo. Kwa nini mmetuchelewesha leo kupata
Wao ndio waliochelewesha, wapinzani wetu, kwa sababu wao walikataa kushiriki.
nani? Wao walitoka, nyinyi mkaendelea na mchakato.
Sasa wakitoka, sasa hapo umepata katiba ya consensus. Sisi tuliendelea kwa sababu tuliona majority tupo kwa ajili ya kupitisha, kwa sababu tulikuwa tunaenda kwa mujibu wa kanuni ya bunge la katiba kwamba wakiwepo tulikuwa 600, waliotoka ni 100 na kitu, 400 na kitu wakabaki.
Ndio.
Kwa hiyo ile bunge likabaki halali.
Lakini hawakuzuia referendum.
Hawakuzuia referendum, lakini referendum haikuzuiwa na wao, ilizuiwa na wakati. Tulimaliza mwisho wa mwaka 2014 na tukawa tunaanza maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2015. Kwa hiyo tuliahirisha referendum kwa matumaini ya kwamba administration ambayo ingefuata ingelifanya referendum kama ingetaka, lakini administration iliyofuata ikasema yenyewe ina shughuli zake nyingine, na wapinzani nao walikuwepo. Sasa wamekuwa wakali sana, mbona hawakuwa wakali wakati ule?
Haya, ile utawala ukasema una shughuli zake nyingine. Huu umekuja, basi pelekeni hiyo referendum. Mbona tena mnataka mpaka 2000 na
Tumesema hatuwezi kupeleka referendum kwa katiba ambayo haijapata consensus. Ndio hiyo hiyo problem. Wangeenda kwa wananchi wasema sisi katiba hatuitambui kwa sababu ilipitishwa na watu wa CCM. Sasa ili tutoke huko, tuchukue mema yaliyomo humu, tuchukue yaliyo kwenye katiba ya sasa, alafu baadaye tuje tujadili which is which.
nitakosea nikisema kwamba mnajaribu kufunika kombe mwanaharamu apite, ili uchaguzi kwanza huu upite ndio mwanze kusikiliza tena kelele.
Kwani uchaguzi ni huu tu? Kama ni mwanaharamu na 30 tupo na sisi. Kwa nini kama ni hivyo
Kwa nini mfanye baada ya uchaguzi ujao?
kwa nini tusifanye baada ya uchaguzi? Kwa sababu hii katiba si ya uchaguzi. Ndio maana tumepiki mambo ya uchaguzi yanapewa priority yafanyike ili tuende kwenye uchaguzi, lakini katiba si ya uchaguzi tu. Katiba ina mambo mengi zaidi kuliko uchaguzi. Mimi sielewi kwa nini wao katiba ni uchaguzi.
Okay.
Na wanaposema kwamba wakiweka katiba mpya CCM itashindwa, itashindwaje? Kama itashindwa, sitashindwa mwaka huu kwa sababu Tume yenyewe sasa haiteuliwi na rais arbitrary kama zamani.
Naomba nikurudishe nyuma kwenye zile 4R. Inaonyesha rais alipoanza, Samia alianza vizuri, akaeleza dhamira yake ya maridhiano, kujenga upya, na kama hivyo tunaona akaanza kuzungumza na vyama vya upinzani na makundi mengine. Lakini inavyoonyesha, na hili pia wewe mwenyewe kwa kuwa ulikuwa kwenye serikali ya awamu ya 4 kama waziri, watu wanasema kwamba miongoni mwa mambo yaliyochangia kutopatikana kwa katiba mpya ni wahafidhina ndani ya chama. Na hata sasa inasemekana kwamba ndani ya CCM hao hao wahafidhina ndio wanamwambia rais huku unakokwenda sio, huku unakopatana patana maridhiano.
Mimi wahafidhina hao siwajui. Ni nani hao wewe?
Pengine wapo baadhi ya watu ndani ya CCM ambao
Mimi siwafahamu bwana, kwa sababu ndani ya CCM ni vikao. Na mimi nimewahi kuwemo katika kamati kuu na niko katika halmashauri kuu. Mjadala ile ni ya wazi humo ndani. Mimi sijasikia mhafidhina anayesema tutauawa. Hamna.
Hapana, yani katika vikao vyenu inawezekana kuna watu wanamwambia rais, pengine tunapokwenda hivi tukiruhusu katiba mpya, tukiruhusu tume ya uchaguzi, hatutafika, chama kitapotea.
Mimi sijawasikia. Sio kweli. Sio kweli.
Kwamba ndani ya vikao vya juu vya chama kuna watu sio waumini wa maridhiano.
Sio kweli. Hakuna. Hakuna. Tulishakubaliana kwanza, katiba hata ile iliyopendekezwa ya mwaka ule ilikuwa ni inaongozwa na CCM. Wao ndio walikimbia. Wasingekimbia tungekuwa na legitimacy na ile katiba, labda tungesema sasa hakuna haja ya kuandika nyingine, tupige nini? Lakini wenyewe walikimbia. Kwa hiyo wanasema ile katiba ile sio sehemu ya maridhiano yao.
Mimi nasema hivyo kwa sababu wakati rais ameingia ile mwanzo mwanzo, watu waliruhusu kufanya mikutano na hata maandamano. Mimi nakumbuka Bawacha walifanya maandamano hapa mjini na wakalindwa na polisi.
Sasa
Leo Chadema wanataka kufanya maandamano, haiwezekani.
nani amesema haiwezekani?
Kwa hiyo inavyoonyesha tayari sasa mmesha
Nani amesema haiwezekani?
tumesikia mkuu wa mkoa akisema
Sisi tu mambo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam utamuuliza yeye.
waache. Haya, sawa.
Mimi ninakwambia wamesema wanataka kufanya maandamano.
Ndio.
Mimi ninawaambia sababu za kufanya maandamano hazipo.
Hazipo.
Lakini sijawaambia wasifanye. Maana mimi sio mshauri wa Chadema. Lakini kama Mtanzania huru na mtu mwenye uzoefu mkubwa katika mambo haya, nasema the reason is not there, kwa sababu huwezi kufanya kazi wewe ni chama cha siasa, wewe kuandamana ndio iwe shughuli yako, hata kama huna sababu. Sababu ziko wapi? Wanasema maoni yamekataliwa. Maoni bado hayajakataliwa, maoni bado yanachakatwa. Wewe unaandamana kabla kikao hakijakutana, unasema yamekataliwa. Yapi yaliyokataliwa?
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.